Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani, Matabibu Ramadhani. Karibu tena katika makala yetu nzuri ambayo inahusiana na masuala ya pete za mvuto. Hizi ni pete ambazo ni za mvuto katika biashara ama kazi, ama mvuto wa kukubalika katika jamii iliyokuzunguka. Sawa? Pete hizi zinasaidia mambo mengi sana. Pia zinasaidia kinga. Kuna pete ambazo zinatengenezwa special kwa ajili ya kinga tu, na pia ina kidole chake. Lakini pete ya mvuto pia ina kidole chake, lakini ambazo zinatengenezwa kwa sababu ya mvuto. Hizi pete zinasaidia sana mambo mengi, ndio maana leo hii asilimia kubwa katika dunia unaona watu wengi wanavaa sana pete, mpaka watu maarufu, matajiri, wenye uwezo mkubwa, mpaka viongozi wa serikali wanavaa pete. Ni kwa sababu gani? Pete siku zote inahusiana na madini chuma ya katika mwili wa mwanadamu, na pia ina nguvu ndani yake. Unapokuwa umevaa pete ama ikakuzoea, pia ina mvuto na inakusaidia mambo mengi sana ya kishirikina. Lakini pete hiyo iwe imeombewa ama imesomewa dua ama imetengenezwa kimila zaidi, pete hizi zinasaidia kwenye mivuto ya mambo ya kibiashara, lakini pia zinasaidia katika masuala ya kinga. Lakini pia kuna pete ambayo inaleta taarifa. Inaleta vipi taarifa? Inaleta taarifa kwa hisia kali. Una uwezo wa kujua kitu kwa haraka kwa kutumia hisia. Achia mbali wale walioumbwa wakiwa na karama, hapana. Kuna ile unatumia pete, unafahamu vitu kwa hisia, ama unafahamu vitu unaonyeshwa kabisa, umekaa hivi unaonyeshwa picha kabisa. Kwa hiyo hizi pete zina mambo mengi pia, sawa. Na pia una uwezo wa kumtambua adui yako hata kama anacheka na wewe. Mimi ni hayo tu, ukimhitaji Sharifu Ramadhani, namba zake hizo hapo. Bye bye.